Safi kabisa. Natumai kwamba mtazamaji wangu unaendelea kwa njia iliyo shwari kabisa. Weekend yako inaendelea kutamatika kwa njia iliyo sadakta. Karibu niweze kukupasha yale ambayo yameweza kujiri. Nataka niweze kukuelezea jinsi ambavyo William Samoei Ruto, Cleophas Malala pamoja na muungano wa Kenya Kwanza wameweza kujianika kipindi ambapo wanaendelea na ziara upande wa Nyanza Region, huku wakiwa wanawadanganya Wakenya kwamba maeneo ya Nyanza yameweza kuhamia upande wa chama cha UDA na kuweza kuhamia upande wa William Samoei Ruto. Mnamo siku ya Ijumaa, William Samoei Ruto aliweza kutufahamisha kwamba ziara yake upande wa Nyanza Region haikukuwa ya kisiasa, bali ilikuwa ni ya maendeleo ambayo rais wa taifa huchukua katika eneo zote hapa nchini, irrespective waliweza kupigia nani kura. Umeweza kuniona mtazamaji wangu, akaweza kutuhakikishia kwamba hataweza kupiga kampeni wala kuweza kujiandaa katika uchaguzi wa mwaka 2027. Lakini hilo limekuwa ni kinaya, bali inaonekana kwamba alikuwa anapigia mbuzi gitaa, kwa sababu nadhani kwamba unaelewa William Samoei Ruto ni nani. Anyway, William Samoei Ruto anaendelea na ziara yake upande wa Nyanza, na tumeweza kuona watu wengi wameweza kujitokeza, naye hatujaweza kukataa. Up to an extent, muungano wa Kenya Kwanza wameanza kuchongoa viongozi wa Nyanza. Mashabiki zangu hapa wengine sijui ni wa Kenya Kwanza wameweza kusema kwamba mnatudanganya eti kwamba eneo la Nyanza ni ngome yake Mheshimiwa Raila Odinga. Let me tell you, Maina, who told you that those people who attended William Samoei Ruto's rally, they volunteered themselves? Who told you? Nani alikudanganya eti kwamba waliweza kujitokeza sasa jinsi ambavyo Mheshimiwa Raila Odinga akihitaji mkutano mahali popote, hata akienda upande wa Sugoi, watu wataweza kujitokeza? Nani alikudanganya eti kwamba upande wa Nyanza watu waliweza kujitokeza kwa wingi bila ya kuweza kulipwa? Nitakuwekea hiyo kando uweze kuona. Nitakuwekea hiyo kanda. Siku ya Ijumaa waliweza kuvunja protocol na kuweza kusema kwamba, si unaona hapa awali walikuwa wamesema kwamba ni maendeleo wanachukua kule, lakini siku ya Ijumaa waliweza kuvunja protocol na ahadi zao, wakaenda kufungua afisi ya chama cha UDA upande wa HOMABAY County, afisi ya chama cha UDA, na tukaweza kuona kwa kweli this time round hakuweza kujenga afisi, bali alienda akaleta container ya trailer ama ukipenda transit, akaweza kuchukua kule, wakaweza kuiunda ikawa ni ya afisi ya chama cha UDA. Nadhani kwamba unakumbuka wakati ule wa maandamano, sijui ilikuwa ni Migori ama HOMABAY ama wapi, afisi za chama cha UDA ziliweza kuchomwa, na sasa hivi aliweza kuamua sasa aweze kuchukua container ndio aite kichomwe iwezi kaungua, unanielewa? Sasa kipindi ambapo walikuwa kwenye harakati za kuweza kufungua afisi zile, niliweza kusoma kitu moja Maina. Wacha nikuambie, hamna Mkenya ambaye ataweza kutumia pesa zake kuweza kununua zile sare za chama cha UDA. Hamna Mkenya ataweza kutumia almost 5000. But then let me tell you, do you know the material ambayo inaunda hizi nguo uniform za chama cha UDA? Huwezi ukaniambia tu Mkenya ataweza kutoa pesa zake mfukoni aweze kupima hii nguo yenye unaona hapo. Hao wamama ambao unasikia wanaimba hapa wakisema Willy ni nani? Hebu sikia.
Iko nayo.
Hii ni confirmation kwamba pesa ziliweza kutumika hapa, ziliweza kumwagwa mamilioni. Pesa ziliweza kutumika kwanza kuweza kulipa watu ambao watahudhuria, kuweza kulipa hawa akina mama ambao unasikia wanaimba hapa Willy Willy, kuweza kutumia hizo pesa kuweza kuwapimia hizi uniform ambazo unaona wamevaa hapo, kuweza kuweka hizo afisi. Lakini pesa zinakosekana kuweza kupunguza ushuru, kuweza kupunguza gharama ya maisha, kuweza kupeana ajira kuelekea kwa vijana, lakini za kuweza kuongana ziko. Unanielewa? Kitu hichi Bwana Cleophas Malala, si unaona siku ya Ijumaa William Samoei Ruto alianzia ziara upande wa Kisumu. Tukaweza kuona Samson Cherargei. Nataka niweze kukusomea ujumbe ambao Samson Cherargei aliweza kuweka, kitu ambacho Kiliweza kufanya viongozi wa muungano wa Azimio kuweza kujitokeza na kuweza kusema kwamba mkutano wa William Samoei Ruto upande wa Nyanza haukukuwa mkutano wa nini? Haukukuwa mkutano wa kisiasa. Samson Cherargei aliweza kuandika hivi: His Excellency William Samoei Ruto received heroic reception today at Luo Nyanza of a development messiah that shall them free from Odingaism cult that enslaved them for centuries. Kumbe kelele za Azimio la Umoja wa Kenya OKA ni za Twitter, Azimio social media pekee, kumbe ground ni vitu ni different. Asante sana Luo Nyanza for the warm welcome, tuko mpaka Monday. Kitu hicho kiliweza kufanya viongozi kutoka Luo Nyanza kuweza kusikia vibaya. Of course hata mimi niliweza kusikia vibaya kwa sababu unasikia huyu Samson Cherargei ana attack Raila Odinga, eti kwamba Raila Odinga huwa anasema eti kwamba Luo Nyanza ni yake, lakini unaona jinsi ambavyo William Samoei Ruto ameweza kuchukua umati. Nataka niweze kukukonfirmia kwamba watu ambao waliweza kuhudhuria waliweza kulipwa. Kabla hatujaweza kufika hapo, kitu hicho kikaweza kufanya gavana wa kaunti ya Kisumu akaweza kujitokeza na kuweza kujibu hili na kusema kwamba ngome ya baba ya Nyanza itazidi kubaki ngome ya baba, lakini hamna kitu kama wameweza kuhama. Kitu hichi kiliweza kufanya huyu mwenye anaitwa Cleophas Malala kuweza kujitokeza na kuweza kulalama. Na nielewa mtazamaji wangu, Cleophas Malala akaweza kujitokeza na kuweza kulalama. Bwana Peter Anyang' Nyong'o alikuwa amesema kwamba watu wa baba watabaki wa baba up to ile siku ambayo baba atakuja kulikomboa taifa la Kenya. Lakini Cleophas Malala alikuwa na ujumbe huu kuelekea kwa Wakenya. Nataka uweze kusikiliza alafu niweze kukuwekea jinsi ambavyo watu walikuwa wananunuliwa.
Na mimi nimeona yule gavana wa kule Kisumu, nimeona ametoa taarifa katika mitandao, anasema ati kwamba ati rais akikuja huku haimaanishi ati kwamba Luo Nyanza imeingia katika UDA. Ningependa kuambia gavana Nyong'o, tazama uone watu wa Nyanza wako katika UDA. Funguka macho, ile maendeleo rais ameleta, sasa wamekubali kuja kwa chama.
Sikia venye Cleophas Malala anaongea. Hii ni baada ya Peter Anyang' Nyong'o kusema kwamba eneo la Nyanza haliwezi likaliacha ama haliwezi likamwacha baba Raila Odinga. Kimeweza kumuuma Cleophas Malala akaweza kumjibu akisema ati kwamba fungua macho, angalia watu wa Nyanza wamehama kuelekea kwa chama cha UDA. Who told you watu watahama kuelekea UDA? UDA ya ukora. UDA ya bwana, hata mimi nijipate kwamba nimeweza kuhamia UDA, hiyo siku nitajichukua mimi mwenyewe mpaka Mathare. Okay, watu waliweza kulipwa. Nasikia kwamba walikuwa wanapewa shilingi 2000 2000 kila mmoja, na ndio hizo hizi walikuwa wanapigia kelele. Unasikia mpaka hao wenye wanasema kwamba hiyo ni yako, hiyo ni yako. Walikuwa wanalipwa shilingi 2000 2000. Angalia hapo, umeweza kujionea. Nadhani kwamba wale ambao walikuwa wanalalamika, oh, sijui tuambie ukweli, na hii ni nini? Wanazungumza lugha gani? Unasikia wanazungumza lugha gani? Na kuambia kwa hii Kenya, aswa maeneo ambayo si ngome ya William Samoei Ruto isipokuwa tu Rift Valley na wale Wakikuyu ambao wanadanganyika. William Samoei Ruto hawezi akaleta umati wa watu pamoja bila ya kuweza kuwanunua. Si umeweza kujionea? Upande wa Kakamega, William Samoei Ruto alikuwa ananunua wafuasi. Hiyo ni kazi ya Cleophas Malala. Upande wa Nyanza umeweza kuona kazi ya Cleophas Malala jinsi ambavyo ilikuwa inafanyika. Ni kuweza kuwanunua, kuwapimia uniform, waweze kupiga kelele. Nani ajui kwa hii Kenya mtu ambaye anaweza akaleta wafuasi pamoja ni Raila Amolo Odinga pekee. Hata Raila Odinga aweze kwenda Eldoret, hata akifika tu hivi, there is no need Raila aanze sasa ambia watu kwa kijiji Raila Odinga yuko kwa town. Hapana, yeye anafika tu hivi, ana set mitambo yake, watu wanaendelea kumiminika. Raila ni mtu mwenye ataweza fanya hata impromptu meeting, aseme kwamba sasa nataka kwenda Narok, aweke tu rero rero ni rero, watu wanafika tu. Yani Within some seconds watu wamejaa. Unlike William Samoei Ruto, watu wanatangaziwa one month earlier, William atakuja upande wa Nyanza, watu hawataki kusikia. Lakini ikiwa imesalia masaa machache, unashtukia watu wanapewa ngiri mbili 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 waingie kwenye mkutano. Hii inaonyesha nini? Inaonyesha kwamba watu hawamtaki, watu wanataka pesa zake. Wapige kelele, wakishamaliza kupiga kelele wachukuliwe mapicha, alafu baadaye tena wanahamia upande wa baba. Si ni ukweli? Si ni ukweli, mtazamaji wangu? Tuambiane tu ukweli. Wacha nikuambie, William Samoei Ruto ameweza kukataliwa kwa sababu gani? Ya ukora wake ambao anaendeleza hapa nchini. Ukiweza kuangalia, anasema kwamba nitawapea kazi za online, nitawapea kazi za mjengo, sijui akina mama nitawajengea soko. Sasa nani ataweza kuacha kazi yake yenye maybe anaunda 1000 per month, anaunda 500 per day, not 1000 per month, anaunda 1000 per day, 500 per day, aende kusikia ngojera za William Samoei Ruto kama hajaweza kulipa zile pesa ambazo anaunda kwa siku? Nani? Tusemezane tu kweli. Nani? Hata mimi siwezi nikaacha kibarua changu cha shilingi 200 kwa siku niende kusikiliza matope, ha? Kwa sababu najua yale mambo ambayo unasikia akiongea Mlima Kenya ndio yale yale atakuja kuongea upande wa Nyanza. Nitawaletea kazi za online, nitawapea kazi ya mjengo, nitajengea kina mama nini nini, serikali ni yenu, si tuliseme kwamba hatupangwingwi, vitu kama hizo. Mtazamaji wangu, hata wewe umeweza kujihakikishia kwamba mtu ambaye anaweza kuwaleta wafuasi pamoja ni Raila Amolo Odinga bila ya kuweza kupeana chochote. Nani anapingana na hilo? Nani anapingana na hilo? Alafu umeweza kugundua kwamba kipindi ambapo William Samoei Ruto yuko upande wa Nyanza huwa anabadilisha lugha ambayo anatumia kweli. Umeweza kugundua hilo? Huwa anatumia lugha ambayo ni tofauti, ambayo yani iko somehow nyepesi, sio ile ya ukali. Akiwa Mlima Kenya anaambia Raila Odinga kwamba wewe nitakusafirisha mpaka Bondo na wheelbarrow. Akiwa upande wa Nyanza anasema kwamba Awambo ni rafiki yangu. Awambo nitaenda nimuulize mbona hajawahi nipigia kura. Awambo mimi nadhani kwamba 2027 atanipigia kura. Awambo ni rafiki yangu toka kitambo mpaka sasa hivi. Unaona mtazamaji wangu?
Ile tu deni bado mimi niko naye na nitauliza Agwambo. Unajua mimi nimepigia kura Agwambo na Agwambo hajawahi kunipigia kura. Sasa namngojea 2027 kwa sababu sasa kama yeye is not running, si mimi nitashindana na Kalonzo? Huyu Kalonzo kweli mkiona na sijui kama tunaelewana.
Anyway, mtazamaji wangu, wazo lako ni lipi? Sasa hivi kila kitu kimeweza kujiweka bayana kwamba wale watu ambao unaona wanamuandama William Samoei Ruto wamekwisha lipwa. Wamekwisha lipwa. Wazo lako ni lipi? Ha? Unaona watu wanapewa ngiri mbili mbili ndio wanahudhuria hafla. Wanachukua sasa hivi wamechukua mpaka container kwenda kufungulia afisi zao. Alafu sasa hivi wanajipiga kifua kwamba maeneo ya Nyanza wameweza kuhamia upande wa Mheshimiwa William Samoei Ruto. Sema nasi na rejea mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.